Zuberi MKALABOKO, habari za wakati huu kaka?
Bwana safi, mambo vipi?
Bwana, tunamshukuru Mungu kwa vizuri.
Niko fresh kabisa.
Young Africans wamemtambulisha kocha Romain Folz, umemuona?
Romain Folz nimemuona.
Kumekuwa na mijadala mingi sana MKALABOKO juu ya kocha mpya wa klabu ya Yanga, wengi wakiona kama ni kocha ambaye ana profile kubwa, wachezaji wanaosajiliwa ndani ya Yanga wana profile kubwa. Je, kwa upande wako kama mwalimu wa mpira wa miguu, tunafahamu pia wewe ni kocha lakini ni mchambuzi, nini hasa ambacho nakiona? Na wewe pia ni wachache kati ya wanaopinga usajili huu wa kocha mpya ndani ya Yanga ama una mtazamo tofauti?
Hapana, kocha Romain Folz Yanga kama sufuria la jela.
Okay.
Utalaumu mpishi, utasema chakula kibichi, ni wewe tu utakavyoamua namna ya kumtumia. Romain Folz ni kocha mchanga kwa mafanikio, lakini mkomavu sana kitaaluma ya ukocha.
Okay.
Amekuwa kocha msaidizi wa Mamelodi Sundowns iliyofika fainali CAF Champions League juzi.
Sawa.
Amekuwa kocha msaidizi wa timu ya taifa ya Uganda, manake national team level ambako makocha wanafundisha short run.
Okay.
Amekuwa kocha msaidizi wa timu kama Township Rollers. Sasa amekuwa kocha mkuu kwenye timu takriban 4.
Yeah.
Unaelewa vizuri?
Yeah.
Sasa wakati mwingine kocha hatumtathmini tu kwa sababu hatuyajui matokeo yake.
Ndio.
Unatakiwa ujue anafanya kazi katika mazingira gani. Ndio maana nikakwambia sufuria ya jela tutalaumu tu, lakini sufuria ya jela lile ukapikia biriani linaiva.
Sawa. Ndio.
Ni aina ya chakula unachotaka kupikia. Hiyo kwa sufuria ya jela. Sasa kwa nini nasema sufuria ya jela?
Ndio.
Huyu coach mazingira anaweza kufanya kazi Young Africans na kumpa mafanikio, lazima yaandaliwe na Young Africans.
Yeah. Okay.
Mazingira anaweza kufanya kazi Young Africans ikamnyima mafanikio, lazima yawe yameandaliwa na Young Africans. Kocha Romain Folz ni kocha chipukizi, lakini sio chipukizi wa kazi, ni chipukizi kwenye macho ya watu na majina ya makocha wakubwa.
Sawa.
Lakini ndio makocha ambao sasa hivi tunasema ndio anaweza kujenga profile kubwa kama hao makocha wengine, kwa sababu kwa umri wake, kwa namna alivyopita kwa makocha wengine, haikupi shaka kwamba ni kocha tayari kapita kwenye uzoefu wa mikono ya makocha wakubwa, na ndio njia za makocha wakubwa wote duniani.
Yeah.
Wakina Jose Mourinho washapita chini ya makocha waliopata mafanikio, wakina Goran Dixon na wengine wengi.
Sawa. Okay.
Sasa mimi nashindwa kumtathmini nini atafanya mpaka tuone kazi yake anayoenda kufanya, kwa sababu kwa sasa hivi ndio pre-season.
Okay.
Nadhani tunaona yako mapendekezo yanayotoka kwenye benchi la ufundi, anakwenda kukaa na timu pre-season, timu itaanza mashindano, tutaenda kuitathmini kazi yake.
Yeah. Ndio.
Lakini kwa haraka ukisema kocha sio ana vikombe, tunawafahamu. Alikuja Benchika hapa, ana nini?
Yes.
Alikuja Benchika akiwa na kombe la Confederation la CAF Champions League la Confederation, alikuja hapa alifeli.
Yeah. Hiyo ni kweli.
Wamekuja makocha hapa kuna Pierre Lechantre walifeli kuvusha timu tu hatua ya makundi kafeli.
Very sure, very sure.
Kwa hiyo wakati mwingine hatumtathmini coach kwa sababu ya kuwa na high profile.
Okay.
Tunaweza tukamtathmini coach namna anaweza kufanya kazi na akafanya kazi tunayotamani kuiona anaifanya. Kwa hivyo mimi ni haraka mno kumtathmini kama kocha wa kawaida. Kwa mfano alikuja Siadi hapa Ramovic,
Yeah.
alikuja Fadlu Rahman Davids.
Sawa.
Kocha Folz na Fadlu Rahman Davids wanafanana, lakini tunaweza kusema kama CV na ukubwa wa kiushindani anao huyu Folz.
Yeah.
Wote wamekuja kama ni makocha chipukizi. Fadlu alikuja hapa kama kocha chipukizi, Folz anakuja kama kocha chipukizi. Kama yale aliyofanya Fadlu ni kwa sababu ya mazingira ya Simba Sports Club. Kwa hiyo yeye anaweza kufanya makubwa pia kwa sababu ya mazingira ya Young Africa.
Ndio.
Kwa hiyo siwezi mimi nikamtazama kama kocha wa ajabu, mimi namtazama kama sufuria la jela. Unaweza kupikia biriani likaiva vizuri tu na ugali wa jela tunauchukia pia ukapikiwa humo.
Ndio. Sawa.
Inategemea mpishi anaamua kupikaje. Ndicho ambacho nakitazama kutoka kwake.
Bwana, mimi nashukuru sana kwa uelewa mkubwa ambao umetupatia Zuberi MKALABOKO, lakini pia nataka niulize swali hapo kwenye upande mzima wa kocha na usajili kwa ujumla ndani ya klabu ya Yanga, kwa sababu maboresho pia yamekuwa mengi sana. Ukiangalia Young Africans ni kana kwamba wanaboresha kwa sababu timu yao si mbaya, ndio timu ambayo kwa sasa ukihitaja bora ni bora zaidi. Hata wangebaki na kikosi kile kile bado wangeendelea kufanya bora. Haya maboresho ambayo unayaona yanaongezwa tena, si maboresho tu, majina makubwa mno kwenye bara la Afrika. Nini hasa ambacho unakiona kuelekea msimu ujao wa 25 26?
Kikosi cha Yanga msimu ujao ni mwendo kasi ya Kimara Posta.
Eh?
Mwendo kasi Kimara Posta. Watu watakuwa wanakimbilia kujaa, lakini uhakika wa kupata siti hakuna kwa wachezaji. Ili upate siti uonyeshe kazi kweli kweli, ili uaminike ukomae kweli kweli.
Ndio.
Piga hesabu. Leo mtu kama Kibabage anatakiwa kuondoka kwa mkopo kwa sababu mbele yake kuna Mohamed Hussein, kuna Shadrack Boka anakuwa chaguo la tatu.
Yeah. Ndio.
Leo Young Africans wamemwacha Khalid Aucho, hakuna mtu anayehoji.
Yeah.
Kuna Balakonte, kuna Duke Abuya, kuna Mudathir. Leo Young Africans wamewachana na Aziz, lakini pale kuna Kouma, unamtazama Ikue. Young Africans wana Dube, Mbele unamuona mtu kama Andy Boyeli.
Mm.
Sasa hiki ni kikosi ambacho usajili wake ni mwendo kasi ya Kimara Posta, ili ucheze ukapambane.
Ndio. Mm. Ndio.
Sasa combative team duniani kote, ili utengeneze squad dimension, lazima utengeneze combative squad.
Yeah. Okay.
Combative squad ni wachezaji ambao watakuwa wanapambana kupata nafasi, ndio vile wanavyoisaidia kupambana timu kucheza.
Mm.
Kwa hiyo vita ya Young Africans inaanzia uwanja wa mazoezi inakwenda mpaka kwenye mechi.
Sawa. Okay.
Sasa unapotengeneza timu ya tabaka hili, maana yake ni kwamba ile ni vita ya wazi. Yanga wameitengeneza timu ya vita ya wazi, ni sawa hiyo daladala tuliosema mwendo kasi ya Kimara Posta. Unajua wewe Kimara Posta kupata siti ni majaliwa ya Mungu, bila kupambana upati siti.
Yeah. No.
Sasa hiyo ndio aina ya squad ambayo inatengenezwa kwenye football.
Yeah.
Tazama aina ya squad yao, ndio angalia vilabu vikubwa kama Real Madrid.
Mm.
Usipomwona Brahim Diaz ndani unajua yuko Arda Güler.
Okay.
Usipomwona Arda Güler unajua ndani yuko Vinicius Junior.
Mm.
Kwa hiyo namna ambavyo unatengeneza combative squad, kwa hiyo lazima unaitengeneza timu ya mpira kama mwendo kasi ya Kimara Posta.
Mm. Okay.
Kupata siti ni mapambano yako mwenyewe.
Mm.
Sio mtu anakuwa ana uhakika wa kucheza kwenye timu kama anavyoenda getoni kwake kulala, kwamba nitafungua mlango kitanda kipo, nitalala, hakuna atakayenipangia.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo Young Africans wanatengeneza timu kama Kimara Posta.
Okay.
Kwa hiyo sio jambo dogo, ni kwamba wameitengeneza timu yao kuwa combat.
Mm.
Na sio msimu huu tu, rejea hata msimu uliopita.
Mm. Yes.
Nilikuwa nasema Aucho alikuwa huwezi kumuona hata mechi 5 mpaka 6. Lakini timu yao ilikuwa haiwezi kupoteza nafasi kwa sababu wanatengeneza timu yao kama mwendo kasi ya Kimara Posta.
Very sure. Ndio.
Kila mtu apambane, kila mtu apambane kwenye timu yake.
Ndio. Sawa. Zuberi MKALABOKO, pia nataka nifahamu kwa uelewa wako. Unajua mimi napenda kuzungumza sana na wewe mambo ya kiufundi kwa sababu we ni kocha pia wa mpira wa miguu. Nafikiri jicho lako limekuwa tofauti na uchambuzi zaidi kwa sababu pia unauelewa kwenye pichi mpira unataka nini. Ukitazama kikosi cha Young Africans cha msimu uliopita tumekizungumza vizuri, kimefanya vyema sana. Na hawa walioongezwa lengo ni kufanya vyema zaidi. Unadhani Young Africans malengo yao ni kimataifa zaidi? Na kweli kama ni kimataifa zaidi, wanatamani kuishia pale kusema rais wao kwa maana ya makundi, ama hii imekuwa ni danganya toto na kupunguza pressure kwa mashabiki wa klabu hiyo ya Yanga kwa namna ambavyo Yanga ilivyo na kwa namna ambavyo sajili zinavyoendelea kufanyika ndani ya klabu hiyo?
Young Africans hawajatoa dhana yao na dhamira yao.
Okay.
Wamesema wanahesabu angalau wafike makundi, lakini wakitoka hatua ya makundi angalau pia waweze kwenda watakakofika, lakini shabaha yao wanaangalia mchuano wa kimataifa msimu uliopita kufanya vizuri, na hili wamekuwa wakilisema wazi, na nimemsikia Mhandisi Hersi mara nyingi akisema mbele ya hadhara, hata wakati wa sherehe yao ile ya kufunga mwaka na ushindi wa vikombe 5 kwa msimu, alisema kwamba msimu huu hatukufanya vyema kwenye michuano ya kimataifa, na tuliwakosoa sana.
Hatua ya makundi. Yes. Yeah. Yes. Mm. Mm. Yeah. Mm. Mm. Yes.
Mimi niliwakosoa sana wakati fulani kwamba jamani, huu usajili wenu wa kuangalia sana NBC huu bila kuangalia mahitaji ya klabu bingwa inaweza ikawapa wakati mgumu.
Very sure. Kabisa, kabisa. Mm.
Na ni kweli, nadhani safari hii kuna kitu wanakihitaji, kwa sababu ukiangalia aina ya kikosi wanachokitengeneza, kwanza sio aina ya wachezaji wanaosajili, umri wao.
Yeah. Yeah. Mm. Mm.
Unajua kaondoka Haridi, kaondoka Musonda, kaondoka Aziz, kaondoka Chama.
Mm. Mm. Yes. Chama. Yeah.
Wote hawa ni wachezaji ambao na walioingiza wachezaji wote waliosajili Yanga hamna mchezaji wa miaka 26.
Okay.
Yule bwana mdogo Boyeli miaka 24.
Ndio.
Ukimtazama Kouma umri huo, ukimtazama Barakonte umri huo 21 umri huo.
Kauma. Yeah. Musa Barakonte 21. Mm.
Kwa maana yake wameitengeneza timu ambayo ni kama tanuli la kuchomea maiti.
Okay.
Kikosi cha Yanga ni tanuli la kibaniani la kuchomea maiti.
Ndio.
Kikosi cha Yanga sasa hivi cha msimu ujao ni tanuli la kibaniani la kuchomea maiti.
Yeah. Kuchomea maiti.
Kwa nini? Kwa sababu cutting
Mm.
edge ile ni tanuli la baniani la kuchomea maiti.
Mm.
Kwa hiyo wana kitu ambacho wanakitengeneza.
Ndio.
Kwa nini? Angalia cutting edge, angalia progress. Kwa maana yake wanataka consistency na performance.
Mm.
Sasa unatengeneza timu ambayo ina sura ya muda mrefu, wachezaji wanaondoka, umri umesogea, unaleta tanuli la kibaniani la kuchomea maiti. Kwa hiyo ndio kitu ambacho nakitazama kutoka kwao.
Yeah. Ndio. Na ukitazama timu za hapa nyumbani, kuna timu ambayo pia inaweza ikacompete na Yanga kwa namna ambavyo Yanga imefanya usajili huu mkubwa.
Hapana, tutakuwa ni mapema kusema kwa sababu Simba ukiangalia usajili wao sasa hivi wanasajili kama Al-Qaeda. Wanaandaa askari wa kigaidi kimya kimya.
Ndio.
Sasa huwa magaidi tunawahesabu na kuheshimu pale wanapofanya mabomu yao yakilipuka.
Yeah.
Kwa hiyo ni ngumu sasa hivi kutathmini kikosi cha Simba ubora wao na usajili wao wanaofanya kama Al-Qaeda, wanacheza kimya kimya kama wanaandaa askari wa kigaidi.
Mm. Mm. Yeah.
Maana hawatangazi sasa hivi. Sasa wakimaliza kikosi chao na pre-season itakuwa rahisi kutathmini, lakini sasa hivi hatuwezi kusema Yanga, tutasema kwa sababu wachezaji wao sisi tunawajua, lakini Simba hatujawajua wachezaji wao.
Ndio. Yeah. Yes, wanaonekana.
Kwa hiyo tusubiri hawa Al-Qaeda hawa wamalize kusajili wao, na watakapotutambulisha hawa magaidi wao, askari wao wapya, nafikiri itakuwa rahisi.
Mm.
Lakini Simba ni ngumu kuwatathmini. Azam pia kadhalika, bado hatujaona sajili zile ambazo Tumeambiwa Ibenge kapewa nafasi alete wachezaji anaowataka, hatujaona naye akiuza project tukaona wachezaji, lakini ni mapema kutathmini ubora wa timu zingine mbele ya Yanga kwa sababu wenyewe bado wanaendelea kufanya usajili.
Yeah. Okay. Ndio, yote kwa yote kwako Young Africans, usajili ambao unaendelea kufanywa ni bora, hawajateleza hata kidogo, kwa namna ambavyo unawafuatilia wachezaji wote ambao wametangazwa na wale wanaohusishwa kwa asilimia kubwa kutua Jangwani.
Nikiona wachezaji nikiwafuatilia bado na wachezaji wazuri sana masajili.
Okay.
Kwa hiyo ndo tunasubiri tuone nini kitajiri katika msimu ujao.
Bwana Zuberi Super Mkalaboko, mimi nikushukuru sana kwa uchambuzi wako jadidi kweli kweli usiokuwa na shida wala shaka yoyote.
Asante sana, asante sana.
Shukrani sana bro.
Asante sana.
Kutana na MC Cisco, MC ambaye atasimamia sherehe yako kikamilifu na kuifanya iwe na viwango vya kimataifa kutokana na uzoefu alionao katika tasnia ya UMC, uandishi wa habari na utangazaji. Ukiwa na harusi, send off ama events mbalimbali, muite naye atakuhudumia. Pia ana huduma za picha pamoja na video zenye ubora wa HD. Ana sound ya mziki mkali pamoja na DJ anayekidhi vigezo vya DJ. Ofa sasa, usafiri bure kwa maharusi, zawadi ya picha mbao kwa maharusi, bila kusahau photo magazine. Kama unahitaji sherehe yako ionekane ya kisasa, jibu ni Cisco J Entertainment. Wanafanya kazi ndani na nje ya Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga 0782055044 au tembelea kurasa yake ya Facebook Nicholas Johnny, Instagram Cisco J_5, MC Cisco Master of Ceremony.